Rubaba TV.
Nishawahi kuzungumza huko nyuma, lakini kutokana na sababu nyingi nyingi nadhani watu wengi sana walikuwa hawajafahamu wala hawajajua nini cha kufanya. Sasa nataka nikueleze namna gani ya kuomba jina la biashara, ku apply jina la biashara, la kupata jina la biashara BRELA. Kwa hiyo twende pamoja uweze kujifunza na uweze kufahamu. Kitu cha kwanza lazima uingie Google, andike BRELA kwa ajili ya kuingia kwenye website ya BRELA. Na ukishaingia itafunguka kama hivi. Kwa mtu ambaye ana account utafungulia hapa kwenye create ORS account. Kuna taarifa ambazo utatakiwa kuzifuata na utajaza. Nitaeleza siku nyingine, siku ya kufungua account, lakini nishaongelea zamani. Lakini kwa mtu ambaye una ina maana utaingia hapa, lakini kwa mtu ambaye tayari umesha register unaingia hapa kwenye e-service for registered user. Na ukishaingia hapo sasa unaandika taarifa zako za kuingilia.
Battery is low. Please recharge in time.
Maana hapa uta login. Ukishaingia kwenye mfumo utaenda kwenye new e-service, na ukienda kwenye new e-service kuna option nyingi, lakini utachagua business name. Na ukichagua business name basi utaanza kujaza kama inavyoeleza. Ambapo hapo utachagua aina ya service type. Kuna registration of new business name, change a particular business name, kuna cessation of business name, payment of annual maintenance fee, kuna data update of an existing business name. Kwa hiyo unachagua kwenye register new business name, then una proceed. Then utachagua business name owner, kama ni individual, ni partners au ni corporation. Utachagua then utaendelea. Kwa sababu hapa business inatofautiana, inaweza ikawa ni individual au ya mtu binafsi, inaweza ikawa ni partner ya watu wawili au watatu au corporation. Sasa ukishachagua hapo unavyoona ni sahihi, itakuja form. Sasa hii ndio form ambayo utaanza kujaza. Kwanza katika form utaanza kwanza kwenye business name ambayo tutaandika jina ambayo tunalisuggest ambayo ni hii ndio jina ambayo tumelisuggest. Sasa utaenda kwenye kuangalia similar name kama kuna jina ambalo linafanana na hilo, ili uweze kujua kama unaweza ukabadilisha au uendelee na hilo, kwa sababu kama jina lipo tayari uweze ukaendelea na jina hilo, itabidi ubadilishe. Ukiangalia utaona kuna T General Supply, TTS General Supply, kuna nyingi hapa ambazo zinafanana. Lakini naona asilimia ni chache. Kama itakataliwa tutabadilisha, lakini naona asilimia ni chache, ambayo ni Lenmarch General Supply. Ngoja tujaribu hii nyingine sababu nilipewa mawili.
Tangaza mboli. Sasa ukiangalia zote zinaendana. Kwa hiyo nitatumia lile then kama kuna marekebisho tutaendelea huko mbele. Then utaenda kwenye jaza taarifa za principal place, na maana hapo tunasema principal place of the business, sehemu ambapo biashara ipo. Jaza kama usahihi. Kwa utajaza taarifa kama ambavyo zinaelezwa kwa usahihi kabisa. Kwa taarifa za principal place ya business tumeshajaza. Tutaenda business activity. Na kwenye business activity hapa tutajaza activity, na maana shughuli za biashara yako. Hakikisha unajaza shughuli zote ambazo zinahusika. Kwa hiyo utachagua, kuna option nyingi. Hakikisha unazijaza ya zote. Yes. Hii ndio main. Hakikisha unapokuwa unaweka basi kila hatua ambayo unaenda una save. Tayari hapa nimeshajaza shughuli, maana nitaenda kwenye ownership, umiliki, ambapo umiliki utajaza kama inavyofuata, kama inavyotakiwa. Haina haja ya kuandika kila kitu. Ukishaandika hapo unaweza ukaload kwenye NIDA na then taarifa zote zikaja. Sasa kuja basi wewe ukawa unazijaza tu. Hakikisha kila unapofanyia kazi kitu Next save. Tayari tumesha save hapo, tumesha save ownership of the business, tumesave. Tunaingia kwenye personal can update data. Yeah, of course. Yes, representative here. Yes. Ukishaenda unaenda kwenye owner place, lazima pia uweke sehemu ambapo mmiliki anakaa. Lazima ujaze kama ilivyo. Sasa ukishajaza taarifa zote hizi, kumbuka kusave, sababu usipo save taarifa zako zinakuwa bado hazijaseviwa. Kwa hiyo ikitokea shida yoyote kimtandao, basi inaweza ikawa cancelled wakati huo huo. Sasa tayari kama hapo unaweza kuona iko saved, then unaweza uka proceed. Okay. Kuna vitu ambavyo sijakimalizia hapa. Kuna baada ya kusave kila kitu, hakikisha una proceed mbele, unaenda hatua nyingine. Sasa ukishaendelea mbele, itakuja kama hivi. Ndani ya dakika moja utaipata fomu yako, ambayo hii fomu sasa unatakiwa kuidownload. Ukisha download utaisoma kwa usahihi, na kama ukiisoma kwa usahihi iko sahihi, basi utasign na mbele yake utaandika tarehe na utakuja utaiattach hapa. Ukisha attach ukiproceed, basi utapewa control number kwa ajili ya kuweza kulipia na kuweza kuendelea. Sasa hii fomu huwa inakuwa hivi, ina maana inaelezea taarifa zote ambazo umezijaza. Hii ndio tunaita consolidation form, ambayo itakuwa na taarifa zote ambazo umezijaza, na hapa mwishoni basi utasign, na ukisha sign utaandika tarehe hapa mbele, na mwisho wa siku utaiscan na kuweza kutuma. Hakikisha unaposign basi unaandika tarehe mbele, la sivyo basi haitafanyiwa kazi. Sasa ni hicho tu. Kama unahitaji usaidizi au unahitaji kusaidiwa kuweza kusajili jina la biashara online, sehemu yoyote ile ulipo, haijalishi kwamba paka utufikie sisi, popote ulipo tutaweza kukusaidia bila shaka kabisa. Cha msingi pia subscribe channel yetu kwa ajili ya kujifunza zaidi na kufahamu vitu kadha wa kadha. Mimi ni Manu Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante.